Mikononi mwa Wamisri wakakaa miaka mingi sana. Mungu alisema watakaa miaka fulani ndipo baadaye wakombolewe, lakini waliendelea kuishi mpaka ikafika miaka 400 na kitu, ndipo wakaanza kufunuliwa. Kumbe kuna miaka fulani Mungu alisema lazima tutatoka mazingira haya, lakini hatukujua kama tutatoka mazingira hayo. Ndipo Bwana akafanya namna, kwa kuwa walilia, kwa kuwa walizungumza na Mungu aliye hai, Mungu akaanza kutengeneza utaratibu namna ambavyo wanaweza kafanya, wakatoka mikononi mwa Farao, wakatoka mikononi mwa wana wa Misri. Haleluya! Leo nataka nikwambie namna ambavyo Mungu alivyo, namna ambavyo Mungu anaweza, namna ambavyo Mungu anatenda, namna ambavyo Mungu anafanya. Leo nataka nikwambie habari njema za Yesu, namna ambavyo Mungu huwa anaokoa mazingira ambayo ni magumu. Mungu akamtengeneza mwanadamu mmoja katika mazingira ya adui, akazaliwa mtoto mmoja ambaye aliitwa ni Musa. Huyu Musa alitengenezwa kwa namna yake, ni kwa sababu wana wa Israeli waliteswa, wakaambiwa hatutaki tuone mkizaa mtoto wa kiume, ukimzaa mtoto wa kiume ni sharti tumuue, hatumuhitaji. Mama yake alipomzaa yule mtoto alikuwa ni mzuri, Biblia inasema inamsifia, alikuwa si mtu sio wa kawaida, alikuwa yuko vizuri. Akafikiria akasema, hapana, huyu mtoto siwezi nikamua, siwezi nikamnyonga, nataka nimpeleke mahali. Sikiliza nikwambie, akatengenezewa kisafina kidogo ambacho hakiwezi kikaingia maji, akaseka sehemu ambapo mtoto ambaye alikuwa ni wa Farao, mtoto ambaye watu ambao walikuwa wa Farao alikuwa ni malikia maeneo yale, akasema hapa ndipo anapokuja ili kuoga au kupika mazingira haya. Akasema sasa nataka nimtegeshe huyu mtoto, lazima alelewe katika mazingira ya adui, huyo mtoto lazima alelewe kwa mazingira ya adui. Mungu anatengeneza utaratibu namna ambavyo mkombozi anaenda kulelewa kwa maadui na kujua tekniki zao ili aweze kutokea hapo. Haleluya! Huyu ni Mungu wa maajabu. Musa akatupwa akiwa ni mdogo sana, akiwa ni mdogo sana, akiwa ni mdogo sana, akawekwa mazingira yale kwenye ile maji, akawekwa kwa mto, akawekwa pale, wala hakuzama. Biblia inasema mtoto alipokuja wa mkuu maeneo yale, akamwona yule binti, akamwona wala kijana ni mzuri, huyu hapasi kuuawa, haijalishi huyu ni nani, huyu ninamfanya kuwa mtoto wangu. Sema tena amen. Kama vile rais alivyofanya mtoto aliyetupa akawa mtoto wake, ndivyo na yeye alifanya awe mtoto wake. Haleluya! Huyu ni mfalme Yesu aliye hai, anaandaa mazingira ya kwamba watu waweze kukombolewa, lakini lazima akasome, asome ratiba za Wamisri, asome sheria za Wamisri, asome na elimu ya Wamisri, ajue tekniki zote ili waweze kutoboa. Huyu ni Mungu aliye hai, huyu ni Mungu aliye juu. Huyo mtoto akachukuliwa akapelekwa, yule mtoto akaanza kulelewa na maadui, bali walikuwa wajui kama yule ni mtoto ambaye alikuwa wa Israeli, alikuwa hawajui, walikuwa waelewi. Wakaangalia wakasema, mtoto haina shida, kwa mwanangu umemkubali, haina shida, wewe mlee. Wakaanza kumlea mtoto, alikuwa hana jina, wakampa na jina, akaanza kuitwa majina ya Kimisri. Haleluya! Akaanza kuitwa majina ya Kimisri. Biblia inasema yule mtoto akaendelea kukua, lakini kadri ambavyo Mungu alikuwa akifanya, yule mtoto akapewa neema ya kulelewa na mama yake. Sikiliza nikwambie, wakaanza kutafuta wa mama ambaye amejifungua hivi karibuni ili aweze kumnyonyesha yule mtoto. Akatokea mama yake akasema, mimi nitaweza. Wakati mwingine akimlea alikuwa kidogo anamtupia na sheria za Kiisraeli, anatupia kidogo, anamwambia sisi tupo namna hii, tupo namna hii, tupo mazingira haya, hata kama unasoma huko wewe sio Misri, wewe ni Myahudi. Haleluya, haleluya. Akaendelea kadri akikua, kadri akikua akisoma, Biblia inasema akaanza kujiona kwamba yeye sio Misri, yeye kumbe ni Mwisraeli. Akaanza sasa kutawala, akasema okay, sawa. Biblia inasema wakati mmoja aliona mtu mmoja akiwa anampiga Mwisraeli, Akajisikia vibaya, ndugu yangu anaonewa kwa nini? Akampiga na kumuua. Sema tena amen. Angalia damu ilivyo nzito, angalia damu ilivyo nzito. Akampiga akamuua. Sasa kuna wakati ambapo watu walimuona, alimuona yule mtu ambaye alimuua mwenzake. Sasa kuna wakati ambapo ndugu kwa ndugu wanagombana, yani wa Israeli na Mwisraeli wanagombana, akatokea ili asuluhishe. Wakati anataka kusuluhisha, mmoja ambaye alimuona ameua akasema, wewe umemuua mtu fulani, sio wewe, wewe wakusemee. Musa akakimbia akaondoka. Haleluya! Alipokimbia akaondoka mbali, ndipo akakutana na Mungu aliye hai, ndipo akakutana na muujiza, akakutana na Mungu akamwambia, ninataka unitumikie, ninataka unitumikie. Unajua mipango yote nimeratibu ili unitumikie. Akaanza kujitetea, akasema kwamba mimi siwezi kuongea, nina kiburi. Akasema hapana, lazima nikutengenezee, lazima injili ihubiriwe kwa kupitia wewe. Biblia inasema huyo Musa akakubali, akasema sawa baba, niko tayari. Akamwambia una nini? Akamwambia nina fimbo. Akasema kama on, hiyo ni yenyewe. Mungu akaachilia upako, akaachilia nguvu ndani yake, akaachilia kama vile Kristo alivyokuja kukomboa, ndivyo alivyokuwa Musa. Musa anafanyika mkombozi wa Israeli. Mungu akashangaa, akamjaza nguvu, akawa sio mtu wa kawaida, akawa tishio. Akaanza sasa kwenda, na alikuwa tayari ameshajitambua kwamba yeye sio Misri, yeye ni Mwisraeli. Akaanza kujitambua sasa, akaanza kujitambua na kuelewa kumbe wakati ulikuwa umefika wa wao kuondoka, lakini ni kama vile Mungu aliyofanya kitu fulani wakasahau, walivyokumbuka baraka zao ndipo Bwana akatenda. Na leo tupo mahali hapa, kama kuna mtu atakumbuka baraka yake ataipata mahali hapa. Kama kuna mtu anateswa atapata mahali hapa. Kama kuna mtu anaonewa atapata mahali hapa. Baraka iko mahali hapa. Kama unataka kuinuliwa, njoo mahali hapa. Kama umeteswa, njoo mahali hapa. Wengine umeteswa na magonjwa, ukija mahali hapa muujiza wako upo. Sema tena amen. Sema tena amen. Muujiza uko mahali hapa. Kama vile ambavyo Musa ndivyo Mungu alimpokea, akaanza kufanya vitu vikubwa, watu wakashangaa, watu wakashangaa, wakaanza kushangaa namna anavyoongea kwa hekima, namna ambavyo anawajibu kwa hekima, na yule alikuwa tayari ashasoma lugha yao, anawajua vizuri, na akawaambia. Mungu akaanza kufanya matukio ili warudi nyumbani kwao. Haleluya! Mungu akiahidi huwa anafanya. Labda wewe usahau, labda shetani akusahaulishe, lakini ukikumbuka ukaja mahali hapa, sikiliza, unajua wewe ni mtu wa Mungu, ila ni uko umesahau, umesahau nyumbani kwenu, umesahau Kanaani, umesahau kwenu. Yesu anakuita urejee kwa nani kwako, urejee kwenu ambao kuna asali na maziwa, ndio maeneo haya. Sema tena amen. Ukitaka kubarikiwa, njoo maeneo haya. Ukitaka kuinuliwa, njoo maeneo haya, utakutana na muujiza usio wa kawaida. Nataka niende haraka haraka. Sikiliza nikwambie, Mungu akafanya kila namna, kwa sababu Waisraeli walikuwa wamejaa viburi, walikuwa wamejaa kiburi, wanawatesa, umewafanya watumwa. Saa ya Bwana ikafika ya kuwakomboa, kuwatoa utumwani. Mungu akaanza kufanya kila njia, akaanza kuachilia mapigo, pigo la kwanza, la pili, mpaka kuendelea. Wakasarenda, wakasema Mungu wenu ni mkuu, Mungu wenu ni mkuu. Wakasema nimesarenda, nendeni kwenu, nendeni kwenu. Kuna wakati unapitia mazingira magumu, unapomwendea Bwana, Bwana huwa anakuinua, Bwana huwa anakuheshimisha. Hata kama ulionewa na mateso, ulionewa na magonjwa, Bwana anakuponya. Niendapo ujue kanuni zake, kanuni zake zipo hapa. Njoo Yesu akutengeneze, njoo Yesu akufanye kuwa wewe mkuu wa wakuu. Sema amen. Haleluya. Wakati ambapo wanaenda sasa Waisraeli, akawaambia chukueni kila kitu cha kwenu. Akawaambia chukua kila kitu, hata kama Walikuwa watu na mbuzi, watu walikuwa na kuku. Akawaambia chukueni kila kitu, msiache na chochote, hata na ile box harara. Wakaenda nayo, wakabeba kila kitu, wakaondoka nao, wakaondoka wakaenda sehemu ambapo Mungu aliwaahidi. Wakati wanaondoka walikuwa wamefungwa macho. Wakati wamefungwa macho, wanashangaa tayari hayupo, hawapo, Waisraeli wameondoka. Ndio wakakumbuka, nani atatufuatilia matofali? Hao wameondoka, itakuwaje? Maendeleo wametuletea wao, itakuwaje? Itakuwaje? Wakasema sasa, majeshi nendeni, nendeni majeshi, mkawakamate, mwarejeshe tena. Wakasahau kwamba Mungu alifanya makubwa, Mungu aliwapiga. Unajua, ukiwa na chuki Mungu anakupiga na baadaye unasahau tena. Hata unatamani kupiga kingine, na ukipigwa hicho hautosahau tena. Sikiliza nikwambie, kiburi kikajaa ndani ya mfalme ili watu wale warejeshwe tena. Mungu mkono wake ulikuwa pamoja na Waisraeli, akatembea nao. Wakati wanaenda, wanafika baharini, wanafika baharini, wakati wanataka kuondoka ili waweze kwenda sehemu ambayo inatakiwa, wakaona ni bahari ya Shamu, hawawezi kupita, hakuna boti wala hakuna chochote, watafanyaje ili waweze kupita? Na wanashangaa, kuna majeshi wanakuja, wanakuja majeshi, wakaanza kumsonga Musa, wakamwambia wewe umetotoa huko, lakini wanataka tuwawe hapa, tuwawe baharini, tungezikwa kwa heshima Musa. Mungu akamwambia usijali, mimi ndiye nimewatoa huko, nataka niwapeleke sehemu ambapo mlitakiwa kwenda, huko sio kwenu, mnatakiwa mwende kwa nani? Biblia inasema wakati wanakuja, Mungu akaachilia, Mungu akaachilia mkono, akamwambia nyosha fimbo Musa. Haleluya! Mara kwanza alimwambia kwamba